Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, leo inshallah tunamaliza aya tatu za mwisho za Surat Al-Insan na aya kabla ya hizi aya tatu, jana tulikuwa tukielezea hii aya 28. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Nahnu khalaqnahum wa shaddadna asrahum wa idha shi'na badalna amthalahum tabdila. Bimaana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mpenzi wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam maneno ya kumpa nguvu zaidi kwamba hawa wasikushughulishe, hawa washirikina si chochote si lolote, madhaifu hawa mbele ya nguvu zangu, mbele ya kudra yangu. Na ili awakumbushe wajijue si chochote wao. Na wanaambiwa maneno haya baada ya kushapewa nasaha kutoka kwake mwenyewe Mola kwamba tumekushushia Qurani kwa njia iliyokuwa bora kabisa, inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila. Kwa hivyo basi muhimu kwako wewe subiri, fasbir lihukmi rabbika, mpaka Mwenyezi Mungu atupoamua jambo. Usiwatii makafiri hawa, wala tuti minhum athiman au kafura. Umtaje Mola wako kwa wingi, wadhkur isma rabbika bukratan wa asila, mchana wote, kila wakati unapokumbuka. Na usiku je? Naam, na usiku, wa min al-layli fasjud lahu, sujudie, usali sana na usali sana qiyamul layl, tahajjud, wasabbihu laylan tawila. Kwa nini haya yote haya? Ni kwa ajili ya kujitayarisha ili upate kustarehe katika starehe za milele peponi. Hakuna njia ila kutekeleza wajibu huu, na wewe unahitajia nguvu za kuweza kusimama dhidi yao, kusimama kidete. Hizi ndio silaha zako: Qurani, subra. Kamata msimamo wako, usibadilishe, usiwatii, kwa sababu watakwambia maneno ya kudanganya, maneno ya kidunia, maneno ya starehe za kidunia. Kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema inna haulai yuhibbuna alajila, wanapenda maisha ya haraka na ilhali wenzao al-abrari na abrara ambao wanastarehe peponi wamesema inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Hawa wametupla mbali kama si muhimu siku ya akhera, achana nayo, hakuna akhera, hakuna kufufuliwa. Wayadharuna waraahum, wanawacha nyuma yao lailan tawila, lailan thaqila, siku nzito. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaambia mtume wake kwamba hawa mimi nimewaumba mwenyewe, nahnu khalaqnahum. Akatumia sighati nahnu ya wingi kuonesha adhamatullah, adhamati. Nahnu khalaqnahum, ni sisi tuliowaumba. Washadadna asrahum, na kuwatia nguvu ya viungo vyao na kuwapa uwezo mkubwa, lakini uwezo wao siona wakajifanya miungu mtu kwa ule uwezo waliopewa. Sawa, si chochote si lolote mbele ya mimi Mola wao niliwaumba. Nahnu khalaqnahum washadadna asrahum, na tukaumba katika hali nzuri kabisa, fi ahsani taqwim. Lakini wajue wakikaa kijua, wa idha shina badalna amthalahum tabdila, kama tukitaka basi tutabadilisha mfano wao wawe badala yao. Naam. Baada ya kumweleza mtume wake maneno haya katika aya hizi tano zilizopita, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia kwa mara ya mwisho, na hii ni uslubu ya Qurani. Mara nyingi aya za mwisho zinakuwa ni tadhkira, ukumbusho pia. Inna hadhihi tadhkira.
Inna hadhihi tadhkira faman shaa ittakhadha ila rabbihi sabila wama tashauna illa an yashaa Allah wama tashauna illa an yashaa Allah inna Allaha kana aliman hakima. Yudkhilu man yashau fi rahmatihi wadh-dhalimina a'adda lahum 'adhaban alima. Naam, naam, inna hadhihi tadhkira, huu ni ukumbusho. Faman shaa ittakhadha ila rabbihi sabila. Ikiwa aya za mwanzo zimeanza kwa kuambia inna hadainahu sabila, tumemwonyesha njia baada ya kwisha kumjalia nini, fajaalnahu samian basira, atumie sama wal basar katika kuifahamu njia ya uongofu. Aliposema fajaalnahu samian basira inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Kwa hivyo tumeonyesha njia. Sasa hivi anaambia na hii ndio tadhkira, ndio njia yenyewe hiyo, na sasa hivi tunakumbusheni inna hadhihi tadhkira. Wakasema hii hadhihi, hili jambo tadhkira. Wakasema hii aya ya mwisho hii ni ukumbusho, tunamfahamisha ajijue binadamu huyo huyo mushrik ambaye anakataa kumfuata Mola aliyemuumba. Sisi tumpa nguvu hizo, na tukitaka tutamuondoa tulete wengine. Asijifanye yeye kwamba ni hodari, yeye si chochote si lolote. Na hii ni tadhkira kwa wapo waliokwenda katika ni kueleza kwamba ina hadhihi kitu gani hii aya kabla yake, aya moja. Lakini wengi wakasema nini, ina hadhihi tadhkira, si aya tu aya, bali na sura nzima ni ukumbusho. Aya yote ukumbusho, aya zote, maelezo yote na starehe za peponi na adhabu ya motoni, na kwamba huu ndio uongofu na wa binadamu ni nani, si chochote si lolote, na Mwenyezi Mungu aliumba ndio wewe wa kuadhibisha, na yeye ndio wa nini, wa kupeleka peponi kupata radhi zake. Na hayo yote inna hadhihi tadhkira, inna hadhihi tadhkira faman shaa dhakara. Sehemu nyingine anaitaka itamkumbusha, akafuata, akanyenyekea, akaogopa, akatii, akafanya ibada, akapata radhi za Mola wake, akaja akastarehe milele peponi. Naam, anitaka faman shaa dhakara, akitaka akafuata ukumbusho huu, maelekezo haya, naam, itamfaa. Lakini hapa akasema inna hadhihi tadhkira faman shaa, ile dhakara, ittakhadha ila rabbihi sabila, atajichukulia aende kwa Mola wake. Hii njia ipi? Ya kufuata tadhkira iliyokuja hapa. Anaitaka ittakhadha ila rabbihi sabila, hajasema salaka ila hadhihi sabila, amepita kwa urahisi. La, imetumika ittakhadha, shadda ndani yake kuonesha kwamba si njia nyepesi. Njia hii ina nini? Ina tabu ndani yake. Na kwa hivyo kama tulivyokuja katika sura nini, katika sura Al-Mudaththir mwisho anasema ni kalla bal la yakhafuna al-akhirah, kalla sivyo, bali hawa hawaogopi akhira, hawaiamini, hakuna kufufuliwa. Akishakufa mtu ndio kishakufa. Vipi Mungu ataumba? Unamuuliza vipi ataumba? Ushampunguzia uwezo wake. Vipi ataumba kitu kishageuka mafupa, kishapotea, mwili wake wote ushayeyuka, ushageuka mchanga, udongo, ukachukuliwa na upepo ukapelekwa huku na kule. Mwili baada ya muda uliotiwa katika ardhi au uliokufa tu juu ya ardhi unakuwa nini baada ya mwezi? Wala si chochote. Wewe binadamu huwezi kukusanya. Sasa chukua uwezo wako wewe na kujua kwako wewe sawa na ujuzi wa Mwenyezi Mungu na uwezo wake uliokuwa ukamilifu kabisa. Idha kunna idhama nakhira, tushakuwa mafupa yaliyozeana, vipi tutarejeshwa tena? Waqalu aidha dhalala fi al-ardhi aina la fi khalqin jadid, Tushapotea katika ardhi, mtu kishakufa mwaka, miaka miwili, 10, karne moja, mbili, tatu, muda unakwenda tu, huyo mtu bado tu, huyo Mungu gani anaweza kukusanya? Hakuna Mungu hivyo, tu akili zao. Lakini wangelijua imani sahihi, subhanahu wa ta'ala qadirun ala kulli shay, subhanahu wa ta'ala laysa kamithlihi shay, subhanahu wa ta'ala an yaqula lahu kun fayakun, akisema tukaambia kitu kuwa inakuwa hapo hapo. Kwa hivyo hii ni kwa tadhkira, na ilipokuja katika Surat Mudaththir, kalla innahu tadhkira Alquran. Hapa kasema nini? Tadhkira, innaha tadhkira, na yote inna hadhihi tadhkira. Kwa hivyo hadhihi tadulu ala sura, aya, ayat, lakini hapa Quran kakulu yote. Kalla innahu, hajasema innaha, kalla innahu tadhkira faman shaa dhakara, anayetaka basi atakumbuka kama ataka kufuata tadhkira. Lakini hata hivyo mwisho lazima urejeshe jambo hili kwa mwenyewe Mwenyezi Mungu, mwenyewe kutaka kila jambo na mwenye uwezo wa kila kitu. Ndio kwa maana katika sura Mudaththir kasema wama yadhkuruna, hii dhikri haitomfaa ukumbusho huu ila yasha Allah, ila pale Allah mwenyewe anapotaka. Jambo lote liko katika mikono ya Allah, lakini usichukue kwa maana Mwenyezi Mungu anayemtaka atamchukua, asimtaka atampeleka motoni. Almasir mwisho wake kwa katika mikono ya Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu wama huwa bidhallamin lilabid, sio mwizi, sio mdhalimu wa kuwadhulumu waja wake abadan. Lakini kila kitu fi mashiatillah, mashiatullah fawqa kulli shay, iko juu top, atakavyo Mwenyezi Mungu ndio hivyo hivyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye nini? Mwenye kupitisha amri yake ya mwisho. Kasema katika surati hii Al-Mudaththir, wama yadhkuruna illa an yasha Allah huwa ahlu taqwa wa ahlu al-maghfira, na hawatakumbuka isipokuwa Mwenyezi Mungu atake, anapotaka, ila yasha Allah, kwa sababu huwa ahlu taqwa, ni ucha Mungu unatoka kwake, anampa mtu anayeitaka, anautaka ucha Mungu. Huwa ahlul maghfira, anampa msamaha amtaka yeye, kwa yule ambaye alichagua kuomba msamaha ili aghfiriwe dhambi zake. Huwa ahlu taqwa wa ahlu almaghfira. Na hapa pia akasema nini? Anasema nini? Inna hadhihi tadhkira faman shaa ittakhadha ila rabbihi sabila wama tashauna illa an yasha Allah, wama tashauna illa an yasha Allah, wama tashauna, hamwezi tu kutaka jambo ila atake Mwenyezi Mungu, lakini kakuzuia usiombe. Waqala rabbukum ud'uni, anakuiteni. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Na sehemu nyingi na mara nyingi anatuita tuombe kwa uadilifu wake, kwa uadilifu wake na rehema zake, na kule kutuhimiza kwa kuletea watu wa kutukumbusha na kuletea Qurani, kitabu si cha mchezo, na ndani yake hidaya na ukumbusho kwa kila mtu. Lakini pia ujue kwamba wewe binadamu uwezo wako mfupi tu. Hadha alquran tadhkira, Qurani ina tadhkira, ni ukumbusho. Tudhakiruhu birabbihi, unamkumbusha Mola wake, unamkumbusha yale mambo ambayo ameumbiwa nayo, maumbile yake. Kaumbwa binadamu, kullu ibn adam mauludu ala fitra, anaumbwa kwa maumbile, akisikia tu hili jema hili baya, anajua maumbile yake ya kujua sio baya kawa zuri zuri baya. Basi ili apate kukumbushwa, inakuja kitu fulani kibaya usifanye, Wallahi kweli inaonesha kwa sababu kadha kadha kadha. Kitu hichi zuri, jihimize ufanye. Wallahi kweli inaonesha. Akili yako mwenyewe inakubali kwamba hichi jema, jambo hili jema na jambo hili baya. Iliyobakia unataka wewe nini? Kukumbushwa tu. Ndio imekuja Qur'an, tadhkira, na watu kukumbusha na kukuhimiza na kukupa nasaha, kana ina tadhkira. Lakini sasa wewe ukifata njia ile, alafu Mwenyezi Mungu asikupe unachokiomba, ukamwogopa, ukanyenyekea, ukamwabudu, la wallahi, Mwenyezi Mungu atakupokea sana tena. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupa ukumbusho, halafu anakupa khiari ya kuchagua wewe, lakini khiari ya mwisho ni khiari yake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama tashauna illa an yasha Allah. Taib, anapotaka Mwenyezi Mungu kwa sababu kaandika kila kitu. Mwenyezi Mungu anakukumbusha, anataka kile ambacho ulichokuumbia nacho katika moyo wako, katika fitra yako, maumbile yako, uyazindue na kuyatekeleza kwa hidayah aliyokuletea tadhkira hii. Kwa hivyo faman shaa ittakhadha ila rabbi sabila, anaitaka anafuata njia ya Mwenyezi Mungu kwenye radhi zake kwa kufanya amali za taa yake, na asiyetaka hiari yake. Man shaa falyumin wa man shaa falyakfur, hiari yake. Anataka amini, anataka kufuru, hiari yake. Lakini ajue tu ajue kwamba kuna adhabu inamsubiri. Kapewa choice mwenyewe, choice ile hajachagua. Wa mashiatukum mutaalliqa bimashiati llah. Mashia, kutaka kwako kunategemea kutaka kwa Mwenyezi Mungu. Na wewe unaweza ukapanga kitu ukataka kufanya jambo, lakini ukashindwa kufanya. Imetokezea jambo la dharura likakufanya siweze kufanya. Kwa maana tunaomba semeni insha Allah. Jambo lile hapo unahesabiwa kwa nia yako. Kwa nia yako njema ufanye. Mwamka alfajiri wataona msikitini, kwa msikiti wamefunga bwana. Wamefunga, kuna matengenezo, umeporomoka sio jambo gani? Umefunga sasa fanya nini? Msikiti uko mbali. Nia yako umekuja msikitini, sababu zako utapata. Lakini Mwenyezi Mungu amekuzuilia usifanye jambo hili kwa sababu nini? Akuonesha kwamba mashiati fawqa kulli mashia. Nitakacho mimi, nitakalo mimi na kubwa kuliko jambo lolote anayetaka kiumbe chochote kile. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndiye anampa hidayah, alafu anamwachia binadamu achague anachokitaka. Lakini ujue kwamba mashiatullah juu ya mja wake, wa hiya allati tahulu baina al-abdi wa baina nini infadhi ma yurid. Mashiatullah ndio kinakuja kati kumzuilia yule mja anayetaka kufanya jambo halafu akashindwa kulifanya. Hii ndio mashiatullah, kwa sababu wewe umefanya mema kama anavyotaka Mwenyezi Mungu, halafu tena akakutaka kujalia mtu wa motoni, itakuwa Mwenyezi Mungu si mwadilifu. Hasha lillah an yakuna ghair adil, kwa sababu si kwa kutoa motoni kutia vipi Mwenyezi Mungu unanitia motoni na mimi mwenambia nifanye ibada nifanye nini na yote nimefanya. Haiwezekani hiyo. Mwenyezi Mungu mwadilifu. Mwenyezi Mungu hajakuandikia katika kitabu chako uwe mtu wa motoni ila baada ya nini? Baada ya kujua kwamba wewe amali zako zitakuwa za kuchagua amali za motoni, amali za watu wa motoni. Kwa hivyo kakuandikia kabisa, kakuandikia. Na inapokuja ila yasha Allah, inna Allah kana aliman hakima, Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Wa ilmuhu al-azali, kabla ya kuumba chochote kaandika kila kitu. Allah kabla an yakhluqa rabbuna al-khalqa, kabla Mola wetu mlezi hajaumba maumbile yote. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kafanya nini kwanza? Akaandika kila kitu kabla hajaumba chochote, akaandika kila kitu. Wakataba indahu fi kitab, akaandika kwake kila kitu fi lawhi mahfuz.
Ma huwa kainun, kila kitu kitachotokezea ila yaum alqiyama, mpaka siku ya Kiyama, kila kitu kimedawiniwa, kila kitu. Na Mwenyezi Mungu alim, anajua kila kitu, kwa sababu yeye ndo aliumba vitu vyote. Allah anajua kila kitu, na Allah anapoandika biilmihi alazali, kwa ilmu yake yote anajua kila kitu, hata ujani ukianguka anajua. Umri wote wa kuumbwa ulimwengu mpaka kutoweka siku ya Kiyama. Wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, hakuna chochote ila Mwenyezi Mungu anajua. Mdudu chungu anapokwenda tu Mwenyezi Mungu anajua. Pumzi zako, idadi ya pumzi zako na kila aliyeumbwa Mwenyezi Mungu anajua. Moyo wako inapiga mara ngapi, Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Kwa hivyo ikiwa Mwenyezi Mungu anajua kila kitu, kwa hivyo anakuambia inna Allah kana aliman, sio ilmu tu, wa hakiman, kila kitu anafanya kwa hikma iliyokamilika kabisa, na ilmu ya ukamilifu kwa kila kitachoumbwa na kitachokuja baadaye. Kila kitu Mwenyezi Mungu ameshakiandika. Sasa wewe katika kitabu hicho alichokuandikia amali zako, hakuna dhulma ndani yake. Utazikuta amali zako kwenye kitabu chako kama ulivyofanya. Kama Mwenyezi Mungu ukamtia ila kwamba mbona ameniandikia mtu wa motoni na mimi kwa hivyo anapotaka Mwenyezi Mungu ndio hivyo hivyo. La, kule kuandika kwake kwa ilmu ambayo anayojua mwenyewe kwamba utakuwa mtu wa motoni, lakini hasha lillah kwamba wewe uchague amali za mtu wa peponi halafu akutie motoni. Ndio shaumbwa hivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu kila kitu fi mashiati atakavyo yeye, la ndio atakavyo yeye, lakini pia akakuongoza, akakwambia fanya mema, akakwambia kuna pepo na moto. Mbona yule kasema mimi nakhafu min rabbina, na huyu mwingine wayadharuna, au wengine wayadharuna waraahum yawman thaqila, waitupla mbali siku ya Kiyama, hakuna chochote, tupa huko mgongoni, hataki hata kufikiria jambo hili. Kuna moto mkali, kuna hisabu, kuna hivi, kuna hivi, abadan wala jishughuli. Liannahum yuhibbuna alajila, wanataka haraka, wacha watumie starehe zao duniani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hata akiwa amekukalifisha jambo hujaweza kufanya jambo lile, laana Mwenyezi Mungu anajua kwamba ukifanya jambo lile litakuwa baya kwa kweli, lakini nia yako iko safi na kitendo kile utakufanya, hakunyimi thawabu, bali atakukinga na jambo usije ukafanya ikawa nini, ukapata masaibu juu ya jambo lile. Kwa hivyo tunaposema aya hii, wama tashauna illa yasha Allah, Mwenyezi Mungu ametupa sisi, ametupa nini? Uwezo wa nini? Kufikiria na kufanya jambo lolote tunalotaka baada ya kusha kutuongoza. Lakini hata hivyo hajambo haliwezi kuwa ile anavyotaka mwenyewe, wama tashauna illa insha Allah, na anavyotaka Allah. Na kwa Mwenyezi Mungu ameshaandika kadari ya kila mtu kwenye kitabu chake. Mwenyezi Mungu kwa sababu anajua kila kitu, inna Allah alima kana aliman hakima. Kwa hivyo baada ya ulimwengu kutoweka na watu kurudi kwake, yudkhilu man yashau fi rahmati, huwatia atakao katika rehema zake Mwenyezi Mungu. Yudkhilu man yashau fi rahmati, anamtia atakaye katika rehema zake. Na kwa hivyo fi rahmati bimaana katika rehema zake na pepo. Hakuna yote anaingia kwa amali zake kama alivyosema Mtume sasa, ila Mwenyezi Mungu aturehemu. Hata wewe yarsa, hata mie, ila yataqabbali Allah birahmati, ila Mwenyezi Mungu akinirehemu. Kwa hivyo yudkhilu man yashaa fi rahmati, anamtia amtakaye katika rehema yake katika pepo. Wa a'adda, Wadhalimina, na madhalim, aadda lahum, aadda lidhalimina, lakini aya inasema nini? Na wale madhalim. Ala, sasa wewe usije ukasema wadhalimina, unaposoma aya hii yudkhilu man yashau fi rahmatihi wadhalimin, itakuwa hatari. Mwenyezi Mungu amtia atakaye peponi katika rehema yake pamoja na madhalim. La, wadhalimina, na madhalim nini tena? Wadhalimina aadda lahum adhaban alima, ameandalia adhabu kali, adhabu iliyochungu. Naam. Kwa hivyo wakati mwingine usije ukaikata aya ukapachika kwenye sehemu ambayo isipohusu. Kila kitu usome peke yake. Yudkhilu man yashaa fi rahmatihi, sita, watu wa peponi hao wanajua katika rehema zake Mola. Wadhalimina, tena wadhalimina aadda lahum, amewaandalia hawa, si anawatia tu moja kwa moja, lakini hawa amewaandalia, anawachia mpaka nini? Mpaka dakika mwisho, hawajatubu, hawajarudi kwa Mola, hawajafanya ibada, basi khalas, ameandalia ili awatie. Hajasema hapa yudkhilu man yashaa fi rahmatihi wadhalimina yudkhiluhum adhaba fi adhab, hajasema yudkhilu, katumia aada. Hii huwatia peponi na hii huandalia, anaiandaa anaiweka tayari. Akibadilika yule mtu kabla hajafa, akamwamini Mwenyezi Mungu akafanya mema, basi Mwenyezi Mungu atampeleka, atakuwa katika minadakhilina ila aljanna, wa ila asubiri yale maandalizi ya kwenda motoni, waliyadhu billah. Kwa hivyo dhalimina aadda lahum adhaban alima. Allah subhanahu wa ta'ala kama ilikuja katika hadithi anasema tahajat aljanna wan nar, wamekaa wanabishana wanahojiana moto na pepo. Faqalat an-nar uthirtu bilmutakabbirina mutajabirina, nimefadhilishwa mimi mbele yako wewe janna, mimi napewa watu mutakabirin, wenye majivuno, wenye maringo, matajiri, waliojifanya majabari, waliojifanya Mungu mtu, basi nimepewa mimi kazi hiyo, wewe janna hujapewa. Waqalat janna, anasikitika mali, kwa nini sasa yudkhiluni yadkhuluni ala mali la yadkhuluni illa, hawaingii kwangu isipokuwa dhuafa nas wasaqatu, watu wa chini kabisa, watu madhaifu ndio wanaingia kwangu. Qala Allah tabaraka wa taala liljanna, Mwenyezi Mungu akaitumia pepo na kuiambia anti, wewe rahmati, ndio rehema zangu. Anti rahmati, wewe ni rehema zangu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu yudkhilu man yashaa fi rahmati, umtia mtakaye katika rehema zake. Anti rahmati arhamu biki man ashau min ibadi, wewe ndio rehema zangu na mrehemu ni mtakaye katika waja wangu. Haya ndio maneno yaliyoambiwa pepo kumpoza moyo. Mimi aingila madhaifu tuna watu wa chini kabisa, yule majabari wote madhalimu waovu wote wako kule. Usijisifu wewe moto, fanya kazi yako uliokabidhiwa. Mimi kwa rehema zangu nitaachia watu, sio unaona dhaifu hao, lakini wamezikumba rehema zangu kuliko jeuri zao wale. Akaambia anti rahmati arhamu biki man ashau min ibadi, wewe ndio rehema zangu na mrehemu kwa ajili yako wewe, kwa rehema zangu mimi nimtakaye katika waja wangu. Waqala linnari, na kaambia moto, innama anti adhabi, wewe ndio adhabu zangu. Uadhibu biki man ashau min ibadi, na mwadhibu kwa wewe moto yoyote ninayemtaka katika waja wangu waliofanya maovu. Naam, kwa hivyo tumemaliza hapa inshallah darasa leo kwamba Mwenyezi Mungu mwisho wake yudkhilu man yashau fi rahmati. Allahumma adkhilna fi rahmatik, Allahumma adkhilna fi rahmatik, Allahumma adkhilna fi rahmatik. Hadha wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.